Nimekwambia nitakuonesha tu. Sawa. Babangu kaniambia mimi ni mjamzito.
Hicho unachofikiria kwangu mimi bado ni mapema sana.
Ee Mungu, muumba mbingu na ardhi na vilivyomo, umetuumba sisi binadamu kwa ajili ya kuvitawala. Ee Mungu, tuangalie si mimi na bibi yangu tunavyoteseka. Ee Mungu, nakuomba tujalie hata chochote kitu tu, hata kamkate. Amin.
Amina babu, ila hapo umekosea. Umeomba kimkate. Ungeomba vitu vikubwa vikubwa, tukapata nyumba ya kukaa, tukala vizuri. Unaomba kimkate ndugu yangu, wakati hapa tunapokaa kwenye majani.
Bibi, usiwaze, nyumba tutaipata.
Kweli?
Shida yako si nyumba, tutapata.
Ah, tumuombe tu Mungu. Mungu ni mwema.
Haya, niambie swaiba yangu. Huko ilikuwaje kuwaje?
Ni story ndefu sana kwa sababu nilipambana sana. Nilijitahidi kutafuta kila njia, lakini namshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu bila msamaha wake, kama nilivyokuambia pale awali, nilitoka kwa msamaha wa Rais. Na mimi bila wewe mpaka leo ningekuwa naozea jela. Lakini pia naona mazingira uraiani yamebadilika sana.
Mazingira yamebadilika, lakini hata hivyo katika biashara zangu mambo hayakwenda sawa kabisa. Kidogo mambo yalifeli. Lakini la sivyo hivyo ungekuja ukute pasha kwa ushuani sasa.
Na biashara inafeli kwa sababu zipi hasa?
Ah, ile eneo mambo hayaendi kabisa. Yaani mpaka nakuwa sielewi, sio kumpana chuma ulete.
Unataka kuniambia na wewe unaamini ya mambo?
Naweza nikaamini hivyo. Sasa ni kipi sasa kinachokwamisha mpaka biashara isiende?
Unajua wakati mwingine biashara ili ziende, unatakiwa kujua wateja nini wanataka. Alafu swala la pili, elimu ya biashara ni muhimu sana. Kuna namna ya kumapproach mteja ili aweze kubaki kwako wewe. Mteja ambaye anamuuzia leo, mtengeneze kesho arudi tena kwako wewe. Kuna namna ambavyo mteja leo unaongea naye hivi, kesho unaongea naye. Yaani mfanye awe wa kwako moja kwa moja na utaona hakuna kitu chochote cha tofauti. Biashara yako itaenda na mambo yako yataenda vile vile.
Sasa Mautanga rafiki yangu, hivi unajua maisha ambayo unaishi sasa hivi ni magumu sana, tofauti na maisha yako ya nyuma. Hivi inawezekana vipi leo hii unakuja kuniomba msaada mimi, na wakati huko mwanzoni uliweza kunifungulia hata biashara, afu leo hii unakuja kuniomba msaada? Inakuwa ni kitu ambacho sio kweli. Hebu kumbuka maisha yako ya nyuma, utamani kuwa vile? Unateseka ndugu yangu, na mimi sitamani uwe hivyo. Hivi ulikuwa unaonaje tukapiga japo madili mawili tukapata japo milioni 40 afu tukaachana na hiyo kazi kabisa, ili mradi na wewe ujikomoe katika maisha yako.
Mimi naamini Shifa, wakati tunaacha ile kazi mimi na wewe, kila mtu alikuwa anaiacha kwa akili zake timamu. Hakuna mtu alikuwa analazimishwa kuiacha. Na pili, ulishaniambia wewe mwenyewe, mama yako alikwambia fanya kazi zilizokuwa za halali. Na wakati mimi na wewe tunaongea, ulionyesha kabisa kile kitu kimekugusa kwa namna gani. Ulikuwa unajua kabisa mama yako ni kitu gani anamaanisha. Hivi umeshawahi kujifikiria ni tulikuwa tunapoteza roho za watu wangapi? Tumedhulumu nafsi za watu wangapi? Na kwa nini leo hii unataka turudi tena kwenye zile kazi? Shifa, haijalishi tunapitia shida kiasi gani, hebu tujaribu kufanya kilichokuwa cha halali. Yaani kwa mimi binafsi, wakati naacha, nilimuomba sana Mwenyezi Mungu anisamehe kwa kila kitu ambacho alikifanya hapo awali. Au wewe ulikuwa unapenda maisha yale, siku ulikuwa unakuja nyumbani unanikuta nina kidonda mguuni, tena mguu unakaribia hata kuoza. Ulikuwa unasikia la kuona mimi kiishi vile?
Hapana, sikuwa na furaha hata kidogo, ila tu ni kutokana na shida ambazo tuko nazo.
Hapana Shifa, usilazimishe shida zikufanye ufanye mambo mabaya zaidi. Hebu tujaribu, huu ndo wakati wa mimi na wewe tusali, tumuombe Mungu hatuvushe katika hili, lakini sio kwenda kufanya tena kazi za haramu. Hicho kitu mimi kwangu hakitowezekana tena. Yaani mimi ninachokuomba, kile nilichokuomba, naomba nisaidie hicho, kwa sababu najua nitapambania mbele na maisha yatakuwa vizuri tu.
Sawa, nitakusaidia chochote kitu. Basi ngoja nikakuchukulia ndani.
Ah, sawa.
Baby. Ah, vipi? Mbona umekaa huku kwenye kona kona huku kama nini sijui? Ha? Haya, umechukia nini sasa? Au nimekuudhi? Eti. Niambie basi nimekuudhi nini? Twende basi kwanza tukakae kule kwenye viti.
Hapana.
Ah.
Sasa hapana, ni tutazungumzia hapa jamani, kama tumeomba kwa kukaa.
Tuongea hapa hapa.
Haya, niambie basi shida ni.
Nimetoka nyumbani kwa baba, ila kuna mambo natakiwa uyafahamu.
Ni mambo gani haya?
Sam, babangu kaniambia mimi ni mjamzito.
Bahati. Safi, niambie.
Sawa.
Nafikiri Bahati unajua kama si wote hapa ndani ni wahanga. Kwa hiyo nilikuwa natamani sana tuishi pamoja kama mke na mume, mimi na wewe.
Mautanga, hicho unachokifikiria kwangu mimi bado ni mapema sana, na hilo swala kwangu mimi haliwezekaniki kabisa.
Ni kitu gani ambacho kinakufanya unaongea kauli kama hizo Bahati? Hivi ni jambo gani ambalo wewe hulijui? Mimi ndo mmiliki wa hii nyumba halali. Hakuna mtu mwingine anamiliki hii nyumba zaidi yangu mimi. Kwa hiyo kama kupambana, nadhani tutapambana pamoja ili tuvuke katika hili jambo. Chochote tutakifanya tukiwa pamoja.
Haijalishi kwamba mimi na wewe ni wahanga, lakini swala la kusema kwamba mimi na wewe niwe na mahusiano, hiyo kwangu mimi ni mapema sana.
Wow. Finally naenda kuwa baba, sio? Au jamani. Sasa shida ni nini jamani? Mbona wewe hufurahi? Au sio kweli unanitania eti? Unajua mimi sipendi utani kama huo. Eti mbona hufurahi sasa?
Sam, hebu naomba uniache.
Ase. Hii itakuwa mimba kweli. Maana wanakuwa na viasira hasira, wanakuwa na viasira hasira. Visirani sirani. Yeah. This is a really pregnant. So kwa sababu sasa soon naenda kuwa baba, inabidi nifanye maandalizi ya kuwa baba. Na maandalizi ni nini? Nguo, vinepinepi, sijui vipi vinini, sijui vibembea bembea vya watoto. Hebu niache ujinga kwanza, mtoto hajazaliwa. Baby!
Kwa hiyo naomba kabisa hilo swala ulitoe.
Labda nikwambie kitu gani ambacho wewe unahisi kabisa kitaingia akilini na utanielewa. Na sijui ni kitu gani ambacho kinakukwamisha usishindwe kunielewa kabisa.
Kwanza kabisa hatuelewi mama yuko wapi, Baraka yuko wapi, Zuu mwenyewe hatujui yuko sehemu gani. Leo hii wewe unaingiza mada ya mahusiano, endapo atarudi hapa, unadhani itakuwaje?
Unajua kama Zuu angekuwa ni mtu ambaye ananipenda, sidhani kama angeuza nyumba yangu na kuondoka. Na pili, hilo swala unaloongelea la kuhusu mama, nadhani mama kama akirudi mimi tutaongea na atanipa sababu kwa nini walitoka hapa. Kikubwa mimi ninachohitaji, mimi nahitaji tuishi pamoja tu mimi na wewe. Hakuna kitu kingine zaidi ya hicho.
Hilo swala naomba ufute kabisa. Tena kuanzia leo hii sitaki nisikie hilo neno, hiyo mwanzo na mwisho kuisikia.
Sawa, ila nachokuomba jitahidi sana kufikiria, kwa sababu nachoongea niko serious sana. Fikiria mara mbili bahati jua hilo.
Bibi, Mungu ni mkubwa sana. Angalia ile dua yangu niliyoipiga ya mkate. Wewe sikuwa unanicheka.
Ni kweli kabisa mjukuu wangu, inabidi tumshukuru Mungu na tuzidishe maombi, kwa sababu Mungu ni mkubwa na yeye ndo anayetoa. Na Mungu haangalii kwamba eti wewe ni mkubwa sijui wewe ni mdogo, anampa anayemtaka. Na kingine tuzidishe maombi, kwa sababu Mungu ndo anayetupa pumzi. Wenzetu wako mahospitali huko wamelazwa wagonjwa, lakini mimi na wewe leo hii tuko hapa na tunazungumza wazima. Japokuwa miguu yangu ilikuwa inanisumbua sumbua, lakini sasa hivi namshukuru Mungu natembea bila hata ile nini gongwe, naweza nikatembea. Kwa hiyo kikubwa tumshukuru Mungu. Pia vile vile nashukuru sana kuwa na wewe. Na nikiwa na wewe hivi najiona kama niko na mkubwa mwenzangu. Naomba usije kuniacha kama alivyoniacha mama yako pamoja na babako mjukuu wangu.
Bibi mwenyewe mkubwa, wewe pia usije kuja kuniacha. Ila bibi, muumba Mungu achoki. Naomba buku hapo niondoke.
Hii hapa.
Alafu chingine, tukutane kule tunapolalaga, ole wako nisikukute.
Wewe ndo mume wangu peke yako. Nini tena? Mtoto wewe.
Baby. Usiku wa leo umekuwa ni usiku special sana kwangu. Najihisi kama ni mwenye bahati kati ya wanaume wote duniani. Na ndio maana nakwambia kwamba wewe ni mwanamke sahihi siku zote katika maisha yangu. Sitamani kukupoteza hata mara moja. Natamani siku zote za maisha yangu yaliyobaki tuishi tukiwa na furaha kama hivi. Most of the time tukispend maisha yetu kwa furaha na amani kabisa. Napenda sana vitu vingi kutoka kwako. I like the way you are smiling. Napenda macho yako. Lakini pia napenda hata unavyotembea. Napenda sana vitu vingi kutoka kwako. Na hata nikiamua kuelezea hapa sasa hivi siwezi maliza. Lakini licha ya yote hayo, kitu kimoja tu. Toka mimi nimeanza mahusiano na wewe, sijawahi kuona kichwa chako. Please, hebu leo naomba nione kichwa chako.
Usiwe na hofu. Kama nilivyoweza kukuonyesha nyumbani kwetu, na kichwa changu utakiona tu.
Unajua baby, kila mwanaume ana kila kitu ambacho anakipenda kukiona kwa mwanamke wake. Na mimi moja ya kati ya vitu ambavyo navipenda kwako ni kuona kichwa chako. Kwa Ndio maana nakwambia leo please, naomba sana nikione kichwa chako.
Utakiona tu wala hata usijali.
Ah, zipe. Mwacha masiara.